Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ, matumaini yangu uko poa. Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, ambapo update hii kikweli imeshtua watu wengi sana na imekuwa ni habari nzito ambayo imesambaa sasa hivi katika mitandao ya kijamii, ambayo ilitoka tokea siku ya jana, lakini tumeifanyia upelelezi ambapo tumeona kwamba kwa sasa ni kama vile kila sehemu watu wamekuwa wakilizungumzia sana hili swala. Hii ni kama conspiracy ambapo inasemekana kwamba msanii wa Bongo Flava Harmonize Konde Boy ameachana na yule aliyekuwa mpenzi wake kwa muda ambao usiozidi kama miezi 4 hivi, ambapo ni kwamba kapo hii bwana ilikuwa ni moja kati ya kapo ambazo zina nguvu sana katika mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya kuonekana kwamba wakiwa pamoja kila sehemu wakifanya mambo mengi na kila siku walikuwa wakiwa na matukio mapya. So ni kwamba inavyosemekana ni kwamba bwana Harmonize Konde Boy pamoja na KAJALA Masanja wameachana. Hiyo ni baada tu ya kuonyesha kwamba baada ya dalili kuonekana kupitia zile posti ambazo zilikuwa zimepostiwa na KAJALA ambazo zilikuwa zinaonyesha moment ambazo walikuwa wakishare Harmonize na yeye KAJALA kufutwa. Ni kwamba KAJALA amefuta picha zote katika page yake ya Instagram ambazo amepiga na Harmonize au picha ambazo zilikuwa ni za Harmonize kwenye page yake. Hii ikawa tayari imeshaweka alert au imeshaanza kuweka bendera nyekundu kumaanisha kwamba wawili hawa kuna uwezekano kwamba wako na mahusiano mazuri. Pia vile vile ni kwamba inasemekana pia vile vile, hili tuna uhakika nalo kabisa kwa sababu tumefanya pia upelelezi, ni kwamba KAJALA amemunfollow Harmonize. Kwa hiyo it means kwamba moja kwa moja ni moja kati ya viashiria vinaonyesha kwamba wawili hawa wako pamoja tena. Na pia tumeona kitu kingine ambacho kimetokea pia kupitia ukurasa wa KAJALA ni kwamba aliweka pale juu katika Insta story kwamba usiumize watu kwa manufaa yako binafsi, akiwa anamaanisha kwamba aliandika hivyo kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna kitu ambacho kimetokea ambacho inaonekana kama vile kimesababisha maumivu katika mahusiano yao, katika hisia za mtu mmoja wapo kati yao ni kwamba amepata maumivu, na hayo maumivu moja kwa moja ilikuwa inatokana na sababu ambayo imetokea kwake Harmonize kujinufaisha yeye mwenyewe. So ni kwamba hicho ni kitu ambacho kimemkera sana, inavyoelekea kimemkera sana bibie KAJALA Masanja, na ameamua aachane na Harmonize. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. So ni issue nzito kweli kweli, na ni habari ambayo imetikisa sana mitandao na watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza sana sana sababu ni nini, kwamba nini hasa kimetokea mpaka haya yote yaka happen. So kwa uchunguzi na jinsi ya tumefuatilia haya mambo ni kwamba inasemekana kwamba story kubwa ambapo tumepita katika baadhi ya page, kama kuna hii page hapa ameandika kwamba story kubwa, story ya tembo kutaka kula mama na mwana. Hiyo ndo issue ambayo watu wameanza kudokeza kwamba hicho ndo kitu ambacho kimetokea, kwamba hicho ndo chanzo ambacho kinachosemekana kwamba hawa watu wameachana. Ni kwa sababu ni kama vile, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba KAJALA amekuwa akiishi na mwanae karibu sana, amekuwa akimlea kwa karibu mno, namzungumzia bibie PAULA, ambapo na pia vile vile PAULA ni kwamba watu walikuwa wanahisi kama vile ni mwanafunzi, lakini kwa jinsi ambavyo mambo yalivyokuwepo sasa hivi inaonyesha kwamba PAULA si dhani kama ni mwanafunzi. Hivyo basi ni kwamba kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba inasemekana kwamba PAULA pamoja na Harmonize pamoja na KAJALA walikuwa wakihang out pamoja, kwa sababu ni mtu na mwanae. Kati ya KAJALA na PAULA ni mtu na mwanae na wako pamoja, na KAJALA alikuwa na date na Harmonize. Kwa hiyo kila sehemu ambayo walikuwa wanaenda, kama kwa mfano walikuwa wanapenda sana kwenda vacation Zanzibar, basi walikuwa wakiongozana wote pamoja. Na ukiachana hilo tu kwamba issue ya kuongozana pamoja, tumeona hata wakiwa wanatoka out sehemu nyingine kama zile dina, tunaona na PAULA naye pia anakuwepo. Sasa ukaribu, inasemekana kwamba kuna message ambapo kuna mtu kama kuna baadhi ya watu ambao wako karibu sana na hawa watu wamesema kwamba message ndiyo chanzo cha ugomvi kati ya KAJALA na Harmonize. Kwa hiyo kama message ndiyo sababu, message hizi bila shaka kutakuwa kuna kitu kimeingia hapo kati, kwa sababu kwa ukiangalia vitu vingine ambavyo vilikuwa vinaendelea katika maisha ya Harmonize vinaonyesha kabisa kila kitu kilikuwa kipo tulivu kabisa, hali ilikuwa ni shwari, kwa sababu ukitazama upande wa mtoto KAJALA alikuwa yuko tayari kabisa na alikuwa Akionyesha mapenzi makubwa kabisa kwa mtoto wa Harmonize, tunamzungumzia Zulea Konde Girl. Na pia vile vile ukiangalia hata alikuwa KAJALA pia alikuwa anafahamu kabisa kwamba Harmonize ameshaachana na mpenzi wake wa zamani, mkewe Sara, lakini inasemekana kwamba Harmonize alikuwa anaanzisha mahusiano au kuna vimessage vimesambaa huko ambavyo vilikuwa vinatoka kwa Harmonize kwenda kwa PAULA. Hicho ndio chanzo inavyosemekana, hicho ndio chanzo cha haya mahusiano kuingia tafrani. Kwa hiyo inasemekana kwamba bwana Harmonize bwana alikuwa anataka kuanzisha mahusiano fulani hivi na PAULA. Hiyo ni kwa mujibu wa Juma Lokole, ambapo Juma yeye mwenyewe ameshafunguka na kusema kwamba kuna update alishaiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Inasemekana kwamba kuna vimessage vimekamatwa kutoka kwa jamaa mmoja alikuwa anataka kula msanii pamoja na binti yake, na tunafahamu kabisa ukizungumzia msanii na binti yake tunajua kabisa kwamba KAJALA ndiye msanii na binti yake ni PAULA, na mtu kama ita maana kwamba alikuwa anatoka na msanii ni Harmonize. Kwa hiyo watu kama amesha connect dot kwamba nini hasa Juma Lokole alikuwa anadokeza hapo ni kwamba Harmonize ndiye alikuwa analengwa moja kwa moja. Kwa hiyo inasemekana kwamba mambo ndivyo yalivyo, mambo yamekuwa chembele, mambo yameharibika, na sasa hivi mahusiano mazuri hayapo kati ya KAJALA na Harmonize. So ni issue nzito kweli kweli, na watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na swala hilo. Kama kuna page huku watu hizi video zimesambaa, ambapo kama huyu hapa Asha 255 anasema kwamba huyo ni Makonde na KAJALA ni mtoto, anasema kwamba huyo ni Makonde na KAJALA na mtoto mwenyewe ni PAULA. Ndo maana siku hizi kimya sana kumbe. Ndo maana siku ile povu lilimtoka kwa Rayvanny, kumbe alikuwa anamtaka yeye. Mtu mwingine akaja akasema kwamba bwana, zile tattoo itakuwaje baada ya hawa wawili kuachana. Huyu anaitwa Annie Mary Kamugisha. Huyu hapa anaitwa Mariamu B Dozen amesema kwamba kwani Harmonize anataka kula kuku na mayai yake, hii inakuwaje? Na kuweka mwanao close sana na mwanaume uone lala naye, baadhi ya wanaume sio waaminifu. Huyu amesema hivyo, yani ameona kwamba ile issue ya mtoto ya KAJALA kumweka mwanae karibu na boyfriend wake, sometimes watu wengine wanakuwa sio waaminifu, inaweza ikaleta kidogo mtafaruku kama hivyo inavyosemekana. So Queen Ladi Tuma amesema kwamba mjomba Nchumali kesha haribu mazingira. Kuna mtu amesema kwamba bwana huyu hapa amesema kwamba kumbe anaishi ofisini, mbona wapo wengi sana, ndio maisha yao, kazi hapo hapo, kulala hapo hapo. Huyu anaitwa fundi mkubwa amesema hivyo. Huyu amezungumzia issue ya ofisi kwa sababu inasemekana kwamba hapo zamani wakati Harmonize akiwa katika mahusiano na KAJALA alikuwa akiishi nyumbani kwa KAJALA, lakini kutokana na vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea na hii issue kutokea ghafla tu ni kwamba Harmonize ikabidi aanze kuishi ofisini kwake, yani kule Konde Gang Headquarters ndipo anapoishi na hapo hapo ndo anapofanya kazi na hapo ndipo anapolala. Inasemekana kwamba ametimuliwa kule kwa KAJALA. So hivyo ndo vitu ambavyo vimekuwa vikisambaa na Juma Lokole ndo alikuwa anazungumzia sana kuhusiana na hiyo issue. So hali ndo hivyo ilivyo, lakini tutalifanyia zaidi uchunguzi kuhusiana na hili swala kiundani zaidi na tutakuletea update hapa hapa. Cha msingi zaidi kwa hii hapa ya leo tulizungumzia, hebu weka maoni yako katika comment section, na pia vile vile tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.